Katika pitapita zangu kwenye ukurasa wa Instagram nimepita kwa Harmonize nikakutana na story ambayo imenifanya nije nimzungumzie hapa Harmonize na kuweza kuthibitisha hili kwa namna moja au nyingine kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao hapa Tanzania hapo baadaye maybe wanaweza wakaja wakareplace nafasi ambayo Diamond Platnumz kwa sasa hivi yupo. Mara kadhaa watu wanakuwa wakiongea hivyo, lakini mara nyingi watu waga hawaamini kwamba je, ni kweli ipo siku Harmonize anaweza akafikia viwango ambavyo Diamond Platnumz anavyo. Ni mara chache sana watu waga wanakubali, ila mara kadhaa watu waga wanakataa na kusema kwamba Harmonize bwana hawezi kufikia hiyo level. Sasa leo moja kati ya tukio kubwa ambalo Harmonize ameweza kuliachia ni kwamba ameweza kuachia ngoma yake ya kitambo hicho. Hii ngoma inaonekana ni mpya kwa sababu leo ndo siku ya kwanza watu kuisikia, lakini ni ya kitambo sana. Yaani enzi hizo kipindi bado yupo katika record label ya WCB. Ni ngoma ambayo inaitwa Tepete. Design kama hii ngoma aliweza kuitoa kipindi yupo katika record label ya WCB. Unakumbuka kipindi kile anatoka katika record label ya WCB aliweza kufanya interview na Media Crowds, au sio? Ambapo aliweza kufunguka mambo mengi sana kwamba WCB inamdai milioni 500, kwamba atakapozilipa hizo milioni 500 basi atapewa ngoma zake nyingi tu ambazo amezirekodi akiwa pale katika record label ya WCB. At the same time atapewa vitu vyake vingi tu kama vile hiyo page yake ya Instagram, lakini pia ukurasa huu wa YouTube ambapo anautumia hadi sasa hivi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kiwango cha pesa ambacho mkataba wake ulikuwa unamwambia kilipe ni cha zaidi ya milioni 500 ili aweze kupewa vitu vyake vyote hivyo. Sasa hivi tunakuwa tunamuona anakuwa akirelease ngoma tofauti tofauti za kitambo kipindi yupo katika record label ya WCB, na watu wengi sasa hivi wanaonekana kustajabu na hii ngoma ya Tepete ambayo leo Harmonize ameweza kuiachia, lakini hajairelease katika official account ya YouTube ambayo ni ya Harmonize, bali karelease katika account ndogo ambayo ni ya Konde Gang, au sio? Ndo ameiachilia huko hiyo ngoma. Kwa hiyo design kama hajataka kuchanganya mambo, au sio? Kwamba kwa sasa hivi ile account ya Harmonize iwe na ngoma za kwake tu ambazo zipo chini ya usimamizi wa Konde Music Worldwide na sio tena WCB. That's why akaamua kwamba asirelease katika akaunti yake official ya Harmonize, bali airelease katika akaunti yake ndogo ya Konde Gang. Hadi sasa hivi design kama hii akaunti bado ni ndogo, ina subscribers kama 4,000 tu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado ni changa sana, lakini kwa sasa hivi ngoma ina zaidi ya viewers 40,000 kwa masaa kama 18 19. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine bado ngoma inaonekana kupendwa kwa sababu ni ngoma ambayo watu mara ya kwanza ndo wanaisikia leo. Sasa hii ngoma watu wengi wameweza kuizungumzia kwamba kumbe kuonekana kwa hii ngoma itimizi kwamba zile milioni 500 tayari Harmonize kashazilipa. Pale awali alisema kwamba WCB bwana imemwachia nafasi aendelee kutafuta pesa kwa sababu kuna vitu ambavyo aliviuza, nyumba, lakini pia magari, ili mradi tu aweze kulipa hiyo milioni 500, lakini bado pesa ilipelea. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hakuwa bado na fursa kuendelea kutumia vitu vyake vyote ambavyo alivipata katika record label ya WCB au alivipata akiwa ndani ya record label ya WCB, bali alikuwa akitumia vitu vyake ambavyo kavitengeneza akiwa nje ya record label ya WCB. Lakini kwa sasa hivi kuonekana kwa hii ngoma inamaanisha kwamba ile milioni 500 tayari kashailipa, kwa sababu pale awali alisema kwamba imebakia ndogo, lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa kashailipa yote. That's why amepewa ngoma zake, kapewa akaunti yake, kapewa akaunti ya YouTube, lakini pia kapewa akaunti ya Instagram na vitu kama hivyo. Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi anatamba na ngoma yake ambayo Haunistui, ambayo inaitwa Haunistui. Ameweza kutoa video ambayo yeye anasema ni movie na sio tena music video. Lakini pia jambo kubwa ambalo leo Harmonize ameweza kutusanua ni kwamba leo usiku ameweza kutupanga kwamba anaenda kuachia kibao chake kipya ambacho wengi hatukijui. Ameweza tu kuposti picha ambazo zinamuonesha yupo na Hanscana wakiwa katika location, au sio? Na unajua kazi ya Hanscana ni mtu fulani hivi ambaye akitoa video lazima ikubali. Ni mtu fulani, director fulani hivi ambaye anakubalika sana. Manake Hanscana ndo kamfundisha Kenny ambaye ni director wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kazi ya Hanscana inaonekana kuwa bora zaidi kuliko hata ya Kenny mwanafunzi wake. Lakini wanasema siku zote hata mwanafunzi hukuwa bwana. Maybe one day kazi za Kenny zikaonekana kuwa ni bora zaidi kuliko za Hanscana, kwa sababu Kenny kaaminika sasa hivi yupo katika Ana nini ile, ana kampuni yake ambayo inaitwa Zoom Production ambayo kwa sasa hivi inaitwa Zoom Extra. Hapo Zoom Production ilikuwa kipindi kile ambapo Harmonize pia alikuwepo, lakini baada ya Harmonize kujitoa katika record label ya WCB, basi naye pia akaweza kujiondoa katika hiyo kampuni ya Zoom Production. Sasa hivi inaitwa Zoom Extra kwa sababu yupo Director Ken pamoja na Diamond Platnumz peke yake, lakini Harmonize hayumo kwenye ile kampuni. Kwa hiyo ilitoka katika jina la Zoom Production hadi Zoom Extra kwa sababu tu Harmonize kuweza kujitoa. Sasa hivi Hanscana anafanya kazi na Harmonize, lakini pia Ken anafanya kazi na Diamond. Kila mmoja anapambania ugali wake na kila mmoja anapambania kuwa bora zaidi kuliko mwingine. Sasa leo anaonekana ameweza kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram Harmonize, ambapo zikimuonesha yupo katika location, au sio? Wapo location wakishuti. Inaonekana ni video ya moto kweli kweli. Ameweza kusema kwamba ameweza kuposti picha alafu akasema kwamba leo usiku anaenda kuachilia ngoma nyingine. Leo usiku anaenda kuachilia ngoma nyingine. Hapo ndo utagundua kwamba kumbe kwenye mziki sasa hivi ni ushindani. Kwenye mziki sasa hivi hauna kulemba, hamna kulala, hamna kufanyeje. Yaani kwenye mziki sasa hivi ni mtu kukesha, mtu macho kodo mpaka panakucha, au sio? Ya, inabidi iwe hivyo kwa sababu mtu ukilala tu mwenzako kashakupita. Kwa hiyo kama ni mazoezi unafanya usiku kucha, kama ni kuimba unaimba usiku kucha. Yaani kama kichochote ambacho unakihisi kwamba ukilala mwenzako atakifanya, basi hupaswi kulala. Kwa hiyo Harmonize ameamua sivyo atoe pin after pin after pin after pin. Ameanza na ngoma ya Haunistui akaachia, akaja Tepete, imetoka leo, lakini pia leo huu siku pia ametuahidi kwamba anaenda kuachia ngoma mpya. Sasa unaweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Harmonize kajipanga kwa ajili ya mashambulizi, ni jinsi gani ambavyo Harmonize kajipanga kwa ajili ya kumpindua Diamond Platnumz. Sasa mimi nikaanza kwa kusema kwamba Harmonize maybe one day atakuja achukue nafasi ambayo Diamond Platnumz yupo, kwa sababu moto wake unaonekana kuwa ni balaa, moto wake unaonekana kuwa ni hatari. Alafu unajua Diamond Platnumz ni mwalimu wa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize kila kitu ambacho anakifanya ndo hicho hicho ambacho hata mwalimu wake anakifanya. Kwa hiyo mwalimu asipokuwa makini, kwa sababu kila tekniki ambayo nitumia tayari mwanafunzi wake anayo, kwa namna moja au nyingine, mwalimu asipokuwa makini basi anaweza akapitwa na mwanafunzi. Kwa hiyo ndio maana hata Diamond Platnumz naye halali anahangaisha kichwa kila kukicha kuhakikisha kwamba Harmonize ambaye ni mwanafunzi wake hampiti, au sio? Na siku zote mwalimu ni mwalimu tu. Mwalimu anakuwa na tujuzi fulani hivi ambacho anakuwa nato kichwani peke yake, aweze kumpatia mwanafunzi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine huenda Diamond Platnumz ndo anatumia huto tujuzi kumzidi Harmonize. Lakini kwa sasa hivi moto unaonekana kuwa ni mkali na kila mmoja anaonekana kugombania kombe kulivuta kwake. Una maoni gani kuhusiana na story ambayo nimekuletea? Lakini ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.
Healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the